Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameshtumu serikali akidai inapanga njama ya kuvuruga maandamano ya kuwakumbuka vijana wa Gen Z waliouliwa mwaka 2024. Katika kikao hicho na wanahabari, Gachagua amedai kwamba serikali inalenga kutumia mamilioni ya fedha kuwalipa wahalifu kuvuruga maandamano hayo yaliyopaswa kuwa ya amani. Aidha, amewataka wafanyabiashara kufunga biashara zao siku hiyo ili kuepusha hasara. Ameitaja njama hiyo kutekelezwa na maafisa fulani serikalini anaodai kwamba wanashirikiana na wahalifu hao ili kusababisha hali itakayochochea maafisa wa polisi kuchukua hatua na hivyo basi kusababisha uporaji wa mali ya umma. Amewataka Wakenya kuepuka maeneo ya mijini ikiwamo Nairobi na miji mingine.
Because they have actually organized violence against the people of Kenya under the guise that they are goons. Kipchumba Murkomen cannot arrest these goons because he is one who has recruited them, paid them, and deployed them. They will be working for the state to cause mayhem, to unleash terror, to allow the police now to come in and shoot people. Because the strategy is the state organizes goons accompanied by officers in plain clothes. They wreak havoc. They destroy property. Then the police now have a reason to come in. The goons withdraw because they cannot be shot, they cannot be arrested, because they have been brought by the police, they have been brought by the government, and then kill innocent people, maim innocent people. I'm therefore asking agencies, strategy is not cowardice. Please, my sons and daughters, my grandchildren, consider. We need you alive. We need you to help us transform this country next year. You cannot do it when you are dead. You cannot do it when you are injured. The state has unleashed war against Kenyans as a strategy to intimidate Kenyans, to stop free expression of what they feel and what they want. For that reason, I do ask all businessmen across the country, especially the targeted areas of Nairobi,